Kwa hiyo lazima kama chama tujipime kwa wananchi kuja kwenye mikutano yetu kwa gharama zao wenyewe, tuone kukubalika kwetu. Tusifanye kama tabia ya watu wanaoweka kwenye mitandao, mtu mmoja na akaunti 50 anaposti picha yake au habari yake. Kuna kakaangu mmoja ni kiongozi, sio wa kipindi cha, sikumbuki ni awamu ipi, lakini ni kiongozi. Ameweka vijana wana akaunti, kila kijana mmoja ana akaunti karibia 50. Kwa akiweka picha yake pale amekunja 4, alafu wanaanza kukomenti kiongozi bora, mtu wa matu. Yaani wale watu unaowalipa wewe wakusifie, alafu unarudi ndani unasema kwamba unakubalika. Utakuwa na akili sawa sawa kweli? Mimi mwanaume nimesema tunapima ubavu. Acha tupime hali ya kisiasa, tupime kukubalika kwa chama chetu ili tujipange wapi tuna makosa turekebishe, wananchi waje kwenye mikutano yetu kwa sababu wana imani na chama chao. Mbona kwenye Simba na Yanga watu wanaenda wanagombana na kuingia na wanalipa pesa, wananunua na jezi. Sembuse serikali inayowajengea vituo vya afya, inayowaletea barabara, inayowaletea umeme, inayowapa hati za ardhi. Makonda nimesema hapana. Na kwa kudra na mapenzi ya Mwenyezi Mungu nimeona Watanzania wana imani kubwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, wana imani kubwa na chama chao, na ndio maana wanaendelea kumiminika wengi kwa kadri iwezekanavyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.